Kikulacho ki nguoni mwako. Tabu kubwa sana ya huku ni kuoneana muhali. Mimi nitawapa mfano. Mwaka jana hapa tumekamata wale wezi waliokuwa wamekutwa wanaiba mitego kwa maboti, tukakamata maboti kama mnakumbuka, tukapeleka mahakamani kwa kesi ya wizi wa kutumia silaha, unyang'anyi kutumia silaha. Lakini wamefanyika mambo mawili. La mwanzo, wamejiorganize wavuvi wenzao jinsi ya kufanya miundombinu ya kuwatoa. Uongo jamani? Lakini la pili, hata wale mashahidi wetu hawaendi kutoa ushahidi mahakamani, matokeo yake wameachiwa. Sasa hizi wizi umeanza kuingia huko. Mheshimiwa, uongo? Lakini mnapotupa ushirikiano tunafanya kazi nzuri. Nikupeni mfano, tulikamata bangi kwa na mzee jamaa wetu anaitwa Zungu. Akaja pale kwangu, akaja na vielele vyake nikamfukuza navyo. Tena baadaye akanishia amechukua 400,000 yake nakumbuka. Nikasema wewe ni sasa yote lakini mimi sikuachii. Yule mzee kafungwa miaka 30 jela. Alivyoona hali imekwenda ndivyo sivyo, maana alikuwa ishazoea kufika polisi, mimi naachiwa tu. Nishafika polisi mimi naachiwa tu. Nimweka mahabusu na zaidi ya mwezi mzima nakumbuka. Tena akaja kukuta wamemzai baadhi ya watu, nikamrudia tena mahabusu. Alivyoona ushahidi kwenda kwenda, huyu akauza kila kitu akaondoka. Ukiwa umetoka huko nyuma hayupo. Lakini huyo kama ameondoka, sisi tuna shida naye? Sio uhalifu umepungua huo. Waliokuwa hata wazungu wataenda kuchukua nani pale bangi pale. Hii imefanya nini? Sisi kwetu mhalifu bora akimbie mwenyewe. Aende huko kwingine huko kwetu aondoke. Sawa jamani? Lakini asipokimbia ama zetu ama zake. Kwa ndugu zangu ni waombeni, huo uvuvi wa ziwani huo ambao ni uvuvi haramu na huo wizi wa nyavu, tukishirikiana inawezekana. Sasa inapotokea kwamba umetokea, tupeane taarifa, tupate mashahidi, tupeleke mahakamani huko. Wakati mwingine mkijipanga vizuri mahakamani, hata ukiweka miundombinu bado kesi inanyoka vizuri tu. Si ndio? Ukawa bila ubakaji inawezekana, si ndio? Ukawa bila wizi wa mifugo inafanya nini? Tutimize wajibu wetu. Sasa katika hayo yote hayo, mimi nitakuja kuhitimisha mwishoni. Mwisho wa tuna ambacho nataka kuwaeleza, kila kiongozi atende wajibu wake. Maeneo mbalimbali ya wilaya hii, kwa maana wilaya manispaa Bukoba na wilaya Bukoba vijijini, kwa maana Bukoba DC. Kwa hiyo tumepita maeneo mengi na mara imekuwa na zamu ya tarafa ya Bugabo. Tunakuja katika matukio mbalimbali, lakini mara nyingi hayako mahususi kwa ajili ya kuangalia hali halisi ya wilaya yetu. Hali halisi ya wilaya yetu kiuhalifu haina ubaya sana, kwa sababu makosa mengi tumecontrol. Lakini kuna yale makosa ambayo yanatuchafua sana kwa maana ya wilaya ya Bukoba, lakini kwa maana ya mkoa wa Kagera tuna makosa ya mauaji. Mauaji kwenye wilaya yetu yakiunganika na mkoa, basi tunapata nafasi ya kwanza kitaifa. Kwa hiyo mkoa wa Kagera umeendelea kuongoza kuwa wa kwanza kwenye makosa mengi ya mauaji katika nchi yetu. Mfano mwaka jana wamepoteza maisha ya watu 202. Sasa ni idadi kubwa sana kulinganisha na uhai wa binadamu unapaswa kutoka. Kuna vifo vya kawaida, lakini vifo ambavyo mtu anaondoa maisha mtu mwingine makusudi na isivyo halali, ndio tunaita nini? Mauaji. Sasa hii kwa Kagera inatuchafua. Kagera tuna sifa nyingi nzuri wasomi, lakini kwa la mauaji nayo pia nayo inakuja juu. Lakini pia tuna makosa mengine ya ubakaji, tuna makosa mengine ya wizi wa mifugo. Kwa hiyo haya makosa hayo wakati mwingine polisi pekee yetu hatuwezi. Kama tuje kwa waheshimiwa madiwani tuzungumze, kwa watendaji tuzungumze, kwa wenyeviti tuzungumze, ili tukubaliane kwamba hapa tatizo na tunaondokaje hapa. Bugabo oye! Kwa kutokana na hayo tumefika kama jeshi la polisi, kama mnavyoona karibu na watendaji wangu wote wala ambao wanahusika na kero nyingi. Mimi mwenyewe nikiwa OCD mwenye wilaya hii, lakini naye mkuu wa wa wilaya ambaye anahusika na makosa ya jinai, lakini naye mkuu wa usalama barabarani wa wilaya ambao pia ziko kero za bodaboda na sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo tumekuja nao, kubwa ni kufanya mambo mawili. La mwanzo kuwapa elimu kuhusiana na makosa, maana yake na njia za kutanzua. Lakini la pili, hata sisi kusikia kero zenu.
Na maana huko ziko kero nyingi sana. Sasa baada ya kikao hiki hapa tutakubaliana tunakwenda vipi? Maanake baada hapa tutakwenda kata moja baada ya nyingine. Lakini katika mkutano huu tunataka tupate kila kata ina kero ipi, ili sisi kama tujipange kuhakikisha kwamba muda huu ni muda unaenda kukaribia mwisho wa mwaka. Wahalifu nao wanajipanga. Tutahakikisha kwamba wanachukua vitu vya watu, wanafanya uporaji, wanafanya uvunjaji ili wapate pesa ya sikukuu. Na sisi polisi hatutaki wafanye hivyo. Tunataka wananchi waishi kwa maana nini? Na usalama. Maana tukaamua kuja ili tukubaliane, tufanye operations, tufanye elimu, tuwaelimishe watu, tuzuie wizi kabla hujatokea, tuzuie mauaji kabla hujatokea, tuzuie ubakaji kabla hujatokea. Jamani, hapo vipi? Hapo sawa. Kwa hiyo mimi kabla sijaongea mengi sana, nilihitaji tusikize ya kwenu mliokuwa nayo. Na ningependa kama tungeanza kata moja moja, kwamba kata fulani kuna tatizo eneo fulani moja mbili, uzuri hapa kuna, lakini pia kutolipiza visasi wakati mwingine. Maana mauaji mengi huko yanakuwa na visasi ndani yake. Lakini pia viongozi wetu wa dini hawa kuzungumza nao kiasi wanayofundisha ile ikatusaidia sana. Lakini ukiona sababu kubwa sana mauaji huko, kuna wivu wa mapenzi ambao ndio sababu inaongoza huku, kuna kujichukulia sheria mkononi, kuna migogoro ya ardhi. Sasa ukichukua hii mbili hizi, kujichukulia sheria mkononi na migogoro ya ardhi, hii watendaji sisi ambao wote humu ndani humu, inaweza tunahusika kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano, wanakuja wananchi kwenye eneo la mgogoro wa ardhi, wanaanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji, si ndio? Huyu asuluhishi vizuri, mtu anabaki na kinyongo, si ndio? Wakitoka hapo wanakwenda kwenye kata, mtendaji asuluhishi vizuri, mtu anabaki na kinyongo. Akifika polisi, jaji alipeleleze vizuri. Akifika mahakamani, anaona kama nako atendewe haki, kinachofuatia ni faini, kuchukua sheria mkononi, kumuumiza mwenzake. Jamani, uongo? Kumbe sisi watendaji tukitimiza wajibu wetu kuanzia kwa mwenyekiti wa kitongoji kuja kwa mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mheshimiwa diwani, polisi, hakimu, wanasheria, wakitimiza wajibu wao, hii kujichukulia sheria mkononi na faini inapungua. Ni mara ngapi watu wanasema huyu mwizi kishatuchosha, lakini ameuchoshaje? Akienda polisi anaachiwa, si ndio? Akienda mahakamani anaachiwa, si ndio? Kwa nini anaachiwa? Sasa ziko sababu nyingi hapo. Moja, kuna ile habari yetu ya kitandugao, si ndio? Watu watoe ushahidi. Lakini pili, huku anakuta hapati haki, jada alipeleleze vizuri, au peleleze mahakamani nako kuna nani hizi nyingi. Matokeo yake mtu anasema huyu bwana huyu akirudi kijijini ama zetu ama zake. Unajua mtu kimkosea akaenda akafungwa, mtu anapumua, si ndio? Lakini akiona amerudi haraka haraka, ndio matokeo ni faini, kuchukua sheria mkononi. Kumbe hii sisi watendaji tuna uwezo wa kuzuia kutenda haki. Jamani, hiyo inaeleweka hiyo? Kwa hiyo nyinyi hapo mlipo nyinyi na mimi na wenzangu wote hawa tuna wajibu wa kuzuia mauaji ambao sababu kuchukua sheria mkononi. Lakini tuna wajibu pia kuzuia mauaji yanayotokana na migogoro ya ardhi. Kwa hiyo tunabakiza moja ambayo ni hii ya wivu wa nini? Wa mapenzi. Sasa wivu wa mapenzi hii nayo ina kaele imetima ndani ka ulevi. Katika asilimia zaidi ya 70-80 hawa wanaochukua hatua za mauaji mara nyingi unakuta mtu kesha faini, kesha pombe. Kwa hiyo pia wakipunguza pombe hizi pia hii ya wivu wa mapenzi inaweza faini ikapungua. Lakini pia katika mauaji humo pia kuna ushirikina. Si ndio jamani? Bwana wewe ukifanya hivi na huyu ndiye anayekoroga huyu. Jamani, tunaelewana jamani? Ziko sababu ambazo ndani ya uwezo wetu, ziko sababu za kutoa elimu sana kwa jamii kama ya wivu wa mapenzi. Na hiyo mapenzi pia naye ina sababu. Hata sisi wanaume tunachangia sana sababu hizi. Wanaume wengi huku tunaacha mwanamke talaka, si ndio? Lakini bado tunampenda. Kesho mtu mwingine sema huyu ni mke wangu, lakini si umeshampa talaka. Kwa hiyo wanaume tunataka si ukimwacha mtu yani aadhirike, si ndio? Apate shida, apate tabu, basi arudi mwenyewe na tabu, si ndio? Sasa bahati kama umemwacha naye kapata majanga mengine, pale mtu anamtunza vizuri. Akishapendeza roho ina faini, wivu inarudi. Matokeo yake na mauaji mengi na mazingira hayo. Pepi kwa sababu jamani, kama mtu anampenda basi hebu mtunze. Lakini ukishamwacha kubali kumwacha, kwa sababu huwezi kumwacha mtu Lakini huku ndani unataka ateseke, hiyo sasa inakuwa hata imani haikubali. Katika la mwisho ambalo nataka nizungumzie ni habari ya ubakaji. Tuna ubakaji, tuna ulawiti, si ndio? Haya matendo kwa kweli yana matukio mengi sana. Ukiangalia katika daily report zetu, vitendo vya ubakaji, vitendo vya ulawiti ni vingi mno. Sasa ila ulawiti hili ndio ambalo linashangaza kwa sababu Bukoba na Kagera nadhani hawakuwa utamaduni wetu, si ndio? Lakini kubwa, viongozi wenzangu, ni kuiga vitu ambavyo si tamaduni zetu. Ni kuiga kwamba ina ngoja nijaribu, ina ngoja nijaribu. Sasa matokeo yake tukiiga sisi tunachonga mizinga na kesi zinakuwa ni kubwa. Na bahati mbaya sana haya matendo ya ubakaji na ulawiti hatuyazungumzi kwa watu wetu wakaelewa. Na bahati mbaya sana nyingine, wanayafanya hawa ni watu ambao ni wa karibu mno, ba mdogo, mjomba, babu. Tulikuwa na kesi moja hapa, sitaki kutaja na eneo gani, lakini babu kambaka mjukuu wake. Sasa babu na mjukuu wake na hapo, mzee wa miaka 70 na mtoto wa miaka 4. Hebu fikiria. Kwa hiyo vijana wetu wako madhambi sio mazuri. Sasa bahati mbaya kilichokuwepo hapo, hizi kesi mahakamani hazipati ushirikiano, hazipati ufaulu, kwa sababu likishatokea sasa, jamani, huyu ndugu jamani, yaani mjomba mtu kamsamehe akafungwe, wanakaa na faini wanayamaliza. Watoto wa shule wanapata mimba wengi sana hapo, si ndio jamani? Sema aliyempa mimba ni yule bodaboda, si ndio? Aliyempa mimba ni yule askari yule. Aliyempa mimba ni yule mfanyabiashara yule. Hata tukimfunga huyu, hii mimba atailea nani? Si ndio jamani, si hapo hayo? Kwa hiyo tunakaa tunakubaliana, tunaharibu maisha ya mtoto na mharibia usomaji wake mtoto wa kike kwa sababu ya kuhofia huyu aliyemtia mimba huyu hawezi kuishia hapo, lazima ataendelea na tabia hii, si ndio jamani? Kwa hiyo maana ya kuongea na nyinyi viongozi wenzangu ni kwamba nyinyi ni wawakilishi wa wananchi. Mrudi kwenye maeneo yenu, hasa tukayatolee nini ufafanuzi. Wanakuja watu mbalimbali kupata masuluhisho kwenye maeneo yenu, wanakuja kwa ajili ya kupata nini maelezo mbalimbali, mna mikutano mbalimbali, mna maharusi mbalimbali. Hii elimu tukipeleka zaidi kwenye jamii huko itatusaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba haya matendo yanapungua. Bugabo we. Kwa hiyo kiufupi, sisi ujumbe wetu mkubwa ni huo. Hao wenzangu watapata nafasi ya kuzungumza kidogo, lakini ujumbe wetu mkubwa ni huo kwamba Bukoba bila mauaji inawezekana. Bukoba bila ubakaji inawezekana. Bukoba bila vitendo vya udhalilishaji na ukatili kwa wanawake inawezekana. Na Bukoba bila mauzi ya mifugo na faini inawezekana. Lakini pia Bukoba katika miaro yetu hii bila uharamia ina faini inawezekana. Yaani naomba baada ya kuyasema hayo nieleze kifupi, ndio lengo letu kutuleta hapa, lakini kubwa haya ni ya kwetu sisi na nyinyi tupate ya kwenu. Tukishapata ya kwenu, mwisho tutajumuisha wenzangu. Dhamana ya polisi haiuzi kwa hela yoyote. Masharti yake ni kuja na barua kutoka mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa nani wa kijiji, kama ni mheshimiwa diwani, maana kuna kujilipua siku hiyo natoa barua, unaweza ukajilipua hivyo. Lakini dhamana ni bure. Si sera yetu Bukoba, kuingia ni bure, kutoka ni bure. Narudia tena ile mliyosema kwamba kuingia kituo cha polisi bure, ile kutoka, kuingia ni bure, kutoka ni bure. Osisi huyu hapa. Kama mkijoko na chanjela niambieni. Osisi huyu hapa. Kama na nani nipigieni namba simu nitakupeni. Lakini viongozi wangu wote tumeshaelewana kwamba wananchi wanastahili kupata huduma ya dhamana bure, haiuzwi. Jamani, tumeelewana vizuri?